Katika manabii wote wamezaliwa katika dunia, Mungu mwenyewe amekuwa akichagua ni nabii atatoka katika nyumba gani. Hizi ndio tumekubaliana hapo, si ndio? Na akichagua hakuna sikio katika manabii wote ni Yesu Kristo peke yake ndio alisema huyu, sawa? Hao wengine ilikuwa tu ni ndoto, mtoto atazaliwa kwa nyumba fulani, atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Hebu rudia kidogo, hebu usubiri, unanipoteza.
Unaona sasa?
Ati ni Yesu Kristo alisema huyu, ikiwa na maana ya nini?
Huyu ndio mwanangu nayependezwa naye.
Wapi Mungu alisema?
Nasi nimesoma hapa.
Haijasema ni Mungu.
Sema. Rudi hapo.
Hajasema ni Mungu namna gani na Biblia je?
Wewe si ulisema Yesu ni Mungu?
Si Yesu ni Mungu lakini sasa ni mwana.
Sasa
Yeah, niko tu sawa, niko tu sawa. Takatifu. Ngoja nikwambie kitu moja.
Hebu rudia brother.
Akamuona Roho wa Mungu.
Akamwona roho wa nani?
Wa Mungu haina shida.
Aliona roho wa Mungu au Mungu roho?
Aya, na ni sawa. Roho wa Mungu venye unaitaka tu ni sawa, haina shida.
Sio anaitaka. Vile unaitaka.
Roho wa Mungu. Venye haina shida, ndio tukasema wewe enda tu, haina shida. Venye tu unataka haina shida. Because mimi mahali kuna mahali nitakutega, kuna mahali ngoja tu wewe.
Mimi sitaki kutegwa. Utakuwa kama Mafarisayo walikuwa wakienda kumjaribu Yesu.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hatukuja kutegana.
Ni sawa. Haya, haya, twende basi.
Hapa ni maandiko. Shida yenu ni kutegana. Ukiona ukweli unaanza kuhepa sababu unajua utashikwa.
Hapana.
Kubali kushikwa.
Hapana.
Ushikwapo shikamana na rieng.
Twende basi. Endelea, endelea, endelea.
Si ndio?
Naipeleka na mdaradara mosmos.
Endelea basi.
Napeleka na trr. Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
alla ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alhamdulillah tumepata moto hapa, joto kwa hivyo liko kwa wingi, na tunaendelea, ni baada ya kuswali, kwa hivyo ni kipindi awamu ya pili ama sehemu ya pili, tukiendelea na kujibu maswali na kufundishana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nakukumbusha kama ilivyokuwa kawaida yetu, usisahau kusubscribe, na kama una maswali ingia hapo kwenye comment section uandike maswali yako inshallah. Mwalimu unaenda wapi? Haya. Na vile vile usisahau kulike na hata kushare. Nikianza na huyu kaka wa juzi, anaweza akaanza kwa kutufahamisha majina yake na aulize swali.
Kwa majina ni Griffin Odhiambo. Nina swali. Ulisema kuwa Quran linasema manabii ambao walikuja before Muhammad walitumwa kwa specific people, si ndio? Ila Muhammad alitumwa kwa taifa, the whole nation, si ndio? Universal, alitumwa kwa watu wote.
Ndio.
Na imesemekana katika Quran, si ndio? Na tena the same same Qurani 14 14:4 inasema, sasa mimi sijui kusoma nisome English translation.
Soma English, English, English.
Soma English.
Sijui kusoma.
Ulijuaje hapo inasema kama hujui kusoma?
Tuliconfirm hadi na ule msomi mwenye anakusomea.
Translation iko hapo.
Wacha alete ya Kiswahili, na wewe pia unaweza ukasoma yako ya Kiingereza.
Hata Kiswahili.
Hata Kiingereza unaweza ukasoma.
Sawa, inasema, "And we did not send any messenger except speaking in the language of his people to state clearly for them, and Allah sends astray thereby whom he wills and guides whom he wills, and he is exalted in might, the wise." Sa hapa si imetuambia tu
Ngoja kwanza kusomea, subiri. Si kwa hapa.
ya Kiswahili nilishasoma. Mimi nimesoma kutoka imenisumbua.
Aya 14:4.
Ni umesema ni Qur'an ngapi?
14:4.
14:4.
Wacha mimi niangalie pia mimi nisome usije.
Alafu wewe umeamua kusilimu au bado?
Eh?
Ngoja tusikie, mjani convince vizuri.
Okay, sija kuconvince vizuri. Ndio.
14:4 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Inaitwa Surat Ibrahim.
Hebu nisome wewe ni
na hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake ili kuwabainishia.
Hatukumtuma mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya
Yake.
watu wake.
Lugha ya watu wake.
Nani hao wenye hawakumtuma?
Sasa hoja yako ni nini?
Si hakuna mtume aliyetumwa ila kwa watu wa lugha yake. Yaani si ni maana wote.
Kwanza wenye wanasema hatukumtuma ni akina nani?
Hebu ngoja subiri.
Hiyo achana nayo kwanza hiyo.
Sasa usichanganye watu wewe.
Swali yangu ni si inamaanisha hakuna prophet yoyote mwenye alitumwa walitumwa kwa specific people, watu wa lugha yake, si ndio? Sasa inamaanisha Muhammad lugha yake ilikuwa si Waarabu. Si watu wa lugha yake si ilikuwa Waarabu. Sasa niki connect na hii verse,
Huyu anaambiwa maneno haya, anaambiwa kabla huja connect. Anaambiwa maneno haya ni nani?
ha? Ni Ibrahim, si ndio?
Hapana.
Sasa umesema mimi sijui.
Qurani imeteremshiwa nani?
Ya sawa, imeteremshiwa Muhammad.
Sawa. Kwa hivyo yeye ndiye anaambiwa kwamba kabla yake mitume walikuwa wanatumwa
Haijasema kabla yake. Haijasema kabla.
ha?
Imesema atuku.
Kwa hivyo walitumwa baada yake.
Hebu nisome vizuri.
Haijasema, haija specify.
Iko wapi hiyo?
It is logic kwamba anaambiwa ni Mtume Muhammad.
Sema na
Anaambiwa kuhusu manabii waliokuwa wapi?
peleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya
Na nani wanamwambia?
Hiyo tulia tu namuuliza.
watu ili apate
Lakini mimi kitu imesema yani hatukumtuma
kuwabainishia
Kijana Griffin, wewe ni mtu unaonekana msomi.
nabii
Hatukumtuma ni kabla ama ni baada?
Sawa.
kabla.
Kabla.
Ha? Kabla ya nani?
Kabla ya saa Muhammad anaiteremshiwa.
Kwa hivyo Mtume Muhammad anaambiwa hatukumleta mtume yeyote ama hatukupeleka mtume isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Kwa hivyo anapewa maneno yaliyopita ya manabii waliokuwa kabla yake. Umeelewa hapo?
Haya, swali
Sasa sikiliza basi. Kwa hivyo Mtume Muhammad pamoja na kuwa alikuwa ni Mwarabu, hakuletwa sasa eti kwa watu wake tu Waarabu, ni watu wake pamoja na ulimwengu mzima.
Hiyo na imesemekana hata katika Korani, nimeshaisikia nikaona.
Ndiyo. Umeona?
Lakini saa hapa
Lakini hiyo lakini ndio mnafungua makanisa kwa wingi kwa ajili ya faida ya watu wengine.
lakini ni venye I thought ni contradiction.
Kama hakuna contradiction, faida ya watu wengine mpaka huyu hapa.
Sawa. Acha nipitie pitie nikuje na swali next.
Sawa. Hebu msomee, ngoja tusome Qurani 20 ni sawa 25:41.
huyu ameshaenda, tuanze
25.
25:51 na 2.
Naam, 55 51,
Nimekwambia 25 tuanzie 50 na ngapi?
25 51.
Na moja.
Naam. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao.
Ndio.
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini wewe umeenda kuwasha moto tena. Anaenda kuongeza kuni. Wewe unaongeza moshi ama kuni?
haya
Umesikia andiko limesomwa? Hebu rudia tena.
Inasema hivi 51.
Njoo uone. Sogea hapa.
Mimi nimekwambia mimi siku hizi nalala sana.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Tumemleta Nabii Muhammad.
Kwa watu wote,
Niko na swali.
So he is the universal messenger.
same as Jesus.
Oh, haya, niko na swali kidogo hata mimi.
Haya, hebu sikiliza ingine.
Haya, sawa sawa.
Sikiliza ingine. 21:107.
Hata mimi niko na swali.
Haya, uko na swali? Ngoja tumalize.
Kwa Biblia na mimi.
Ngoja tumalize hapo.
21 107.
Ni baridi inawasumbua najua.
Okay, ni kamba wanisupport.
Swali kuhusu mahadithi, hizo hadithi.
Mpaka uje na hicho kitabu cha hadithi.
Nakuja nacho.
21 157.
107.
107. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasi hatukumtuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin.
Oh.
Mtume anaambiwa hatukukuleta except we did not send you except to be a mercy to the world.
Oh, haya, Matthew, sawa.
Ameshanielewa.
Haya, Matthew 3:16, swali mpya.
So una swali mpya. Swali jipya yani.
Swali jipya. Matthew 3:16 inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, si ndio?
Majini.
Na tazama mbingu
Kamfunukia.
zikafunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, si ndio? Akija juu. Tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu naye mpendwa naye pendwa napendezwa naye ya napendezwa na, imeisha hivyo, si ndio?
Nayependezwa naye.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba hii sauti kulingana na Biblia tunaamini ni Mungu, si ndio? No, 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 no.
Kulingana na Wakristo ni Mungu.
Oh, kulingana oh, kwa oh.
Kulingana na Biblia haijasema ni Mungu.
Lakini tazama sauti ikatoka juu mbinguni. Kwa hivyo chenye kiko juu ni nani?
Ndiyo.
Sauti ya nani?
Kwani Henoko yuko wapi?
Wachana na Enoko bwana. Mi naongelea ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Swali.
Ichukue hivyo, ichukue hivyo, ichukue hivyo, lakini mimi naamini ni Mungu, lakini ichukue hivyo. Sasa kwa nini mimi nikauliza no, kwa nini mimi nikauliza hivyo? Kwa nini mimi nikauliza hivyo? Because hao ni mabinadamu, kwa hivyo
Mbona si Eli?
Ngoja kwanza.
siwezi sema hao ni binadamu.
Wewe umeuliza hivi, kwani binadamu hawezi kuongea?
Sauti, ngoja, ngoja. Tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu napendezwa naye, si ndio? Sasa swali ni huyu ni mtu mmoja anasema huyu ni mwanangu, si ndio? Hapa kwa Qur'ani anasema tume. Kwa hivyo kuna watu wengi wamekaa mahali wakasema kwamba sasa wewe tumeamua kukutuma, sawa? Sasa nataka kujua because hapa ni mtu mmoja juu, lakini hapa ni duniani watu wamekaa. Sasa nataka kujua walikaa kina nani hawa wenye walikuwa wamekaa, ni watu.
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe umetoa andiko alafu unahoji kuhusu Qur'an na umesoma Biblia.
Yes. Ndio swali nilikuwa nakuja hapa, nilikuwa nataka kujua hapa ni Yesu anatumwa na mtu mmoja, na kwa Qur'ani hawa watu wengi walikuwa kina nani?
Sasa mimi nilikuwa nataka hivi, mimi nilikuwa nataka nikuhoji kulingana na Biblia yako. Sio watu.
Because jina wa hawa ni watu.
Sio watu, sio watu. Ni Mwenyezi Mungu.
Mbona ikaandikwa wa?
Haya.
Mwenyezi Mungu anatumia lugha ya wingi wa kujitukuza.
Wacha nikuulize swali.
Labda
Hata basi wacha
Kama hata Biblia, si hata Biblia,
kiwango chako cha elimu ya juu kiwango chako
Wanakuuliza hivi, hii mfumo wa ulisoma 844.
swali ungeuliza.
Hapana, hapana, hapana.
Ulisoma, subiri. Ulisoma 844.
sikia nikuulize ndugu yangu.
Huyu no, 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 no.
Sikia, wacha fanya tu hivi swali rahisi.
Huyu ni mtu mmoja. Sawa? Wa ni watu wengi, hiyo ni elimu kama unauza shule.
Swali rahisi.
Ngoja usubiri, hebu subiri kidogo.
Huyu mtu mmoja, wa watu wengi.
Swali
Huyu mtu mmoja,
Hebu toa
rahisi, uko
wa watu
ile Biblia
sawa?
wengi.
nyingine hapo.
Naam.
Toa Biblia tumfundishe.
Watu wengi wanaambia watu wawili kuendelea.
Ona, huyo Allah asemi mimi, anasema
Kid.
Sasa ungoje ni
sisi, ama
Sisi, asemi sisi.
sasa
anatumia wingi.
Huyu ni nabii
usubiri basi.
Si
wake mmoja na anasema sisi.
Wakristo wamechemka.
tumeamua.
Wakristo wamechemka hapa.
Mbona hangesema mimi?
Anaamua na kina nani? Alikuwa anaamua na kina nani na ni
Haya.
Because hata kwa Biblia yetu
yeye mmoja.
Wakristo subirini basi, msipige kelele.
mali Mungu inafaa aseme mimi, anasema mimi.
Huwezi kusema anafaa. Wewe ukisema anafaa unamfanyia,
Wakuja kutumia ati watu
Hakusema ati
unampangia.
wengi hapo, huwezi ingia.
this is our only son, this is my only.
Hebu fungua 1:26 Mwanzo.
Unaona, begotten son.
Mwanzo.
Maelezo yake hapo, soma usikie.
Hapo umeleta kitu mzuri sana.
Sikiliza, huyu anasema eti alikuwa Mungu Baba na Mwana na Roho, si ndio?
Ndio maana sisi Wakristo tunasemanga tunaamini kwa
Wapi imeandikwa alikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
siko katika
Ni wapi imeandikwa hapo kwamba aliongea na Mungu Mwana?
Mwanzo ngapi?
1:26.
1:26. 24, 26, 21.
Soma maelezo yake.
Maelezo 26 inasema hivi. Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa sababu gani Mungu?
Natumia wingi.
tueleze sababu.
akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Hii ni Qur'an ama ni Biblia rafiki?
Endelea tu, endelea kwanza.
Sio jibu,
Kwanza iko no,
Si ndio?
sio jibu.
haina shida.
Tuendelee.
Tuko na anza, haina shida.
Ni Biblia.
Tuko na
Oh, ni Biblia, tuendelee.
Tujamaliza.
anza, tuko na anza, endelea tu.
Haya.
Tuko na anza kwa nini?
Sasa utulie. Unajua nyinyi shida yenu ni ubishi. Mkiambiwa tusome, mimi huwa napenda nijue kama si ngoje basi, mnakuwa na kelele mingi.
Soma tu, soma tu. Anza tuko nayo lakini soma. Sawa.
Mimi huwa napenda tukisoma nauliza mtu umeshika hapo, tuendelee.
Oh, sawa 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 sawa.
Unaona? Si ati nakata, tutaendelea hata ukitaka tusome mpaka kesho.
Oh, sawa. Asante. Asante.
Isipokuwa kidogo leo challenge kidogo.
Haya.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala nifanye?
Fanye.
Ni Biblia inaeleza.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Ndio.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri Na malaika.
Huenda watu wanadhania ama wanafikiria, ndio.
Huenda ni kudhania, sio kwamba iko hivyo.
Sio hivyo, nikudhania, lakini sio hivyo.
Sio hivyo. Wafuasi wake alifanya ushauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Kwa hivyo hata hao walioeleza hapa hawajasema huenda alishauriana na Mungu mwana ama mwanawe. Hilo swala la mwana hakuna hapo. Kwa hivyo ilijulikana tu Mungu akizungumza alikuwa akiambia malaika ama akisema na malaika hawa, kulingana na mwenye kueleza hapa. Endelea.
Inasema maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili.
yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Ni usemi wa fumbo, ndio.
wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu.
Ndio. Kwa hivyo sisi tunajua na hakuna Muislamu anaye doubt kwamba Mungu amesema tumemuumba mtu ama tumemfanya nini, eti tukasema Mungu ni wengi.
Tumeomba akasema ni wengi,
Hapana, tunajua ni lugha ya Mwenyezi Mungu ya kujitukuza. Inaitwa majestic plural.
plural.
Ni sawa, lakini ni sawa, ni sawa, lakini no,
Ndio tuliuliza level yako ya elimu ya shule,
Huyu anakuuliza hivi, huyu ni mwalimu,
ngoja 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 kwanza. No, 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 no,
yako ya elimu ya shule
huyu ni mwalimu.
ngoja ngoja.
Wacha kelele basi, si utulie, jibu swali unaloulizwa.
Yesu aliumba mwanadamu na akasema na wacha tuumbe.
Yesu aliumba mwanadamu.
No, Mungu amini, Mungu aliumba mwanadamu na akasema na wacha tuumbe, si ndio? Baada ya kuumba everything, katika manabii wote wamezaliwa katika dunia, Mungu mwenyewe amekuwa akichagua ni nabii atatoka katika nyumba gani. Hizi ndio tumekubaliana hapo, si ndio? Na akichagua, hakuna sikio katika manabii wote ni Yesu Kristo peke yake ndio alisema huyu, sawa? Hao wengine ilikuwa tu ni ndoto, mtoto atazaliwa kwa nyumba fulani, atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Hebu rudia kidogo, hebu subiri, unanipoteza.
Unaona sasa?
Ati ni Yesu Kristo alisema huyu, ikiwa na maana ya nini?
Huyu ndio mwanangu nayependezwa naye.
Wapi Mungu alisema?
Umesikiza? Nasi nimesoma hapa.
Haijasema ni Mungu.
haijasema. Rudi hapo.
Hajasema ni Mungu namna gani na Biblia yenyewe.
Wewe si ulisema Yesu ni Mungu?
Si Yesu ni Mungu lakini sasa ni mwana.
Sasa
Yeah, niko tu sawa, niko tu sawa. Niko tu sawa. Umejua? Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikusomee. No. Nisomee Qur'ani 1758.
Ndio mnanifurahisha.
Somee Qur'ani 1758.
Acha tuanze hapa mahali Yesu alisema.
Hautarukaruka, ngoja kwanza.
No, ngoja, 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 ngoja kwanza Qur'ani asome 1758.
Wewe subiri, subiri.
Soma kwanza Qur'ani 1758.
Yesu alibatizwa.
Atasoma.
Ngoja kwanza, asome kwanza ndio tuendelee.
Sasa ungoje.
Hapana, hapana.
Kwani wewe hoja yako umetoa kwenye Kurani ama umetoa
Asome tu kwanza ndio tuendelee.
Si ametoa hapa
kwenye Biblia?
Na sasa mbona unakataa? Asome hiyo kwanza.
Tunakuhoji hapa, tunakuhoji.
Unajua mimi sitaki tuongee.
Kwa nini mimi sijai kataa kuhojiwa kwenye Kurani? Kwa nini Biblia ikifika mnahojiwa unakuwa mkali?
Mi ni sawa. Mimi nimesema.
Sasa si ukuwe si unaona tumeendelea mpaka kipindi cha lala salama.
Ni sawa, ni sawa, lakini sasa venye nyinyi mnataka kupeleka ndio mimi nakataa.
Sasa si ungoje. Tupe time, time uko nayo. So, tuko na muda.
Sawa.
Hata ukitaka mpaka che, yaani mpaka asubuhi, isipokuwa kidogo itabidi ninyoshe nyoshe miguu ya mpaka asubuhi. Ai wewe.
Haya. Nataka
Hapa umetoa andiko linasema huyu ni mwanangu. Kwanza andiko lilianza kwa kusema Yesu akasikia sauti, sawa?
Ni sawa, na pia wewe unakubaliana na mimi. Hata tulikuwa na wewe kwa mjadala mwingine hapa.
Hebu rudia ile.
Ngoja kwanza.
Rudia hapo alisoma.
Wewe mwenyewe ukasema, wewe mwenyewe ukaniambia hapa na tukakubaliana na wewe ya kwamba
3:16 Mathayo.
Mungu anaweza shuka hapa hapa mahali uko hapa, for example, si ndio?
Mimi
Ni sawa, tulikuwa kwa mkutano pale.
nikasema
Tukaweka example. Nikakuwekea example, nikakwambia Mungu anaweza shuka hapa, sawa?
mkiwa na nani?
Lakini hawa anaongea na wewe, lakini sauti yenye wewe unasikia inatoka juu mbinguni. Lakini ako hapa. Sawa? Inawezekana? Inawezekana au haiwezekani?
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Ni sawa, si ndio? Ni sawa, si ndio? Na sasa mbona hii ukatae?
Sasa subiri, subiri, subiri.
Mbona hii ukatae? Mbona hii ukatae?
Mimi sijakataa, nakataa kwa hoja.
anakataa, unajua sijasikia anakataa nini?
Yeye anasema ya Mungu.
Unakataa Yesu si mwana wa Mungu.
Obvious hiyo, Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hazai.
Na hapa amesema nini? Hebu msomee hapa.
Ndio nikasema
Tutakuja hapo John 3:16.
Msomee hapa. Msomee hapa inasema aje?
Hiyo niko nayo kichwani tangu uja.
for God loved the world so much that he give his only son.
For God so loved the world that he gave his only
Hiyo ni
That's God
begotten son.
sawa.
saying alipenda ulimwengu.
Sasa ungoje.
Mimi nisomee Qur'ani 1758 kwanza ndio tuendelee.
Hilo andiko nimelihifadhi kabla hujazaliwa.
Asante.
Unasikia?
Ama nitoe yangu nisome kwa simu
Sio kwamba
Mathayo
because ile yako inaonekana imepotea.
sijaliona. Hebu brother, 3:16 andiko lake alilotoa.
Naweza toa yangu.
3:16 Mathayo
Sitaki kelele, tufundishane.
Sawa.
inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Tulia. Yaani bimana naye Mungu alipokwisha kubatizwa, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alibatizwa.
Yesu ni neno la Mungu, kwa hivyo Mungu alibatizwa. Hiyo ni Mungu alibatizwa.
Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Mungu alibatizwa.
Asante.
Na kubatizwa kwa Yohana ni kwa ajili ya ondoleo la,
Dhambi.
kwa hivyo Mungu akaondolewa nini?
Na Yohana akasema mimi nabatiza na maji, lakini atakayekuja ni sawa.
Subiri, tutakuja huko. Twende polepole.
Ni sawa.
Ubatizo wa Yohana ni kwa ajili ya toba na ondoleo la dhambi, sawa?
Ondoleo la dhambi, yes.
Mungu wako akabatizwa na binadamu aliyemuumba ili aondolewe nini?
Ndio. Hiyo ni kama mtoto ako shule anafunzwa, kwa hivyo iko tu sawa, Aondolewe dhambi, lakini anatufunza sisi.
Ili aondolewe nini? Kwa hivyo wewe Mungu wako alikuwa na nini?
Mungu aliplay role kama niseme kama mwalimu mwenye amekuja kunifunza kwa chenye sijui. Sasa anataka kuniweka katika wazi ya kwamba hiki ndio inafaa ufuate. Sawa.
Akakufundisha mpaka kufa.
Kifo sasa, kifo inaingiana aje na ubatizo?
Si mnasema alikufa, kwani alikuja pia kuwafundisha kufa?
Ya, hapo pia kuna funzo, ya, kuna funzo.
Ya.
Alitufunza mpaka kufa pia.
Haya, sawa. Sawa. Sasa hapa naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda juu kutoka majini.
Alitufunza mpaka kifo pia. Akatoka nje ya maji.
Naam, inazidi kusema natazama mbingu zikamfungukia,
Aha.
Mbingu zikamfungukia nani?
Ikawa open. Yes.
Zikamfungukia nani?
Yesu Kristo.
ambaye ni Mungu.
Sio kila mtu.
Sio kila mtu ni Yesu Kristo because ako na mamlaka juu na hata duniani.
Zilimfungukia nani?
Kwa hivyo mbingu zinaweza mfungukia. Hii haina shida.
Hiyo maelezo ni yako. Zikamfungukia ama zikawafungukia?
Zikamfungukia yeye.
Akamuona Roho wa Mungu,
Ndio.
Wakamuona ama akamuona?
Akamuona Yesu Kristo.
Kwa hivyo aliyeona ni nani? Endelea.
akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Tulia. Wewe umeenda kelele huko badala uje usikilize hapa.
Wewe kuja hapa bwana, kuna mjadala mkali hapa.
Na wewe Griffin, wewe unaenda kuota moto,
Hawa leo nawabatiza tu hapa saa hii. Twende tuendelee. Akamuona Roho Mtakatifu.
sikiliza. Yesu anasema atabatiza kwa maji, kwa nani? Kwa roho na moto. Wewe umeenda kuota moto. Njoo hapo batizwe kwa moto. Wewe unasikia?
Sasa akaona Roho Mtakatifu, si ndio?
Akamuona Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ama Mungu Roho.
Yes. Akaona Roho Mtakatifu.
Hebu rudia brother.
Akamuona Roho wa Mungu.
Akamuona Roho wa nani?
Wa Mungu, haina shida.
Aliona Roho wa Mungu au Mungu Roho?
Aya, na ni sawa. Roho wa Mungu venye unaitaka tu ni sawa, haina shida.
Sio anaitaka vile unaitaka.
Roho wa Mungu. Wewe na yeye venye anaenda.
Venye haina shida, tu tukasema wewe enda tu, haina shida. Venye tu unataka haina shida. Because mimi mahali kuna mahali nitakutega, kuna mahali nangoja tu wewe.
Mimi sitaki kutegwa. Utakuwa kama Mafarisayo walikuwa wakienda kumjaribu Yesu.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hatukuja kutegana.
Ni sawa. Haya, haya, twende basi.
Hapa ni maandiko. Shida yenu ni kutegana. Ukiona ukweli unaanza kuhepa sababu unajua utashikwa.
Hapana.
Kubali kushikwa.
Hapana.
Ushikwapo shikamana.
Twende basi.
Kamana.
Endelea, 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 endelea basi.
Si ndio? Endelea.
Naam. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kwake kama hua akija juu yake.
Yes.
Na tazama, sauti haijasemwa, sauti
Ya nani? Okay.
Ikatoka wapi?
kutoka mbinguni ikasema,
Yes.
Ndio.
Aha.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha.
Tulia sasa. Naomba nishikie hii kidogo. Alafu hapa nataka tufanye ka demonstration kidogo. Brother njoo, uko na kanzu nyeusi, sijui kama utaonekana vizuri. Njoo.
Ataonekana, ataonekana.
Njoo.
Weka katikati hapo.
Huyu mara alikuwa cameraman wetu zamani. Sasa ni hivi, nakupa mfano.
Mkamtupa nje hapa.
Cameraman, sijui kama unatuona vizuri. Unamwona huyu?
Shika mzuri kabisa.
Unajua ni mweusi kama mimi.
Aya, mimi ni muhandsome.
Sijasema si handsome, ha?
Mimi ni mweusi. Wacha nitableach.
We, be proud of yourself.
Be proud to be be proud.
Hata mimi ni mweusi. Na mimi ni mweusi. Na rangi tumepewa na Mwenyezi Mungu, tujivunie.
Ni kweli.
Kabisa.
Unasikia? Asije mtu akakutishia. Wewe unajua sasa hawa dada zetu naona mpaka na wanaume wengine wanaenda kupaka rangi eti akuwe mweupe aonekane ni mrembo. Ukiwa hivi wewe uko handsome, unaambiwa uko wonderfully created, si ndio?
Yes.
Sasa hapa kuna Yesu kwa mfano huyu hapa.
Naam.
Huyu ni Yesu.
Na sio Yesu wa Tongareni, na si Yesu wa Nazareti, ni Yesu wetu wa mfano. Hapa kuna Roho wa Mungu ambaye ametoka kwa Mungu huko mbinguni. Huyu Yesu ameona Roho wa Mungu akija juu yake.
Juu yake.
Huyu akasikia sauti ambayo hatujaambiwa ni ya nani ikisema huyu ni mwanangu. Anayeambiwa ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ndiye alikuwa anaambiwa kwamba huyu ni nani?
Mwanangu,
Lakini watu wengine hawakuambiwa ati kwamba wakaambiwa watu kwamba huyu ni nani.
mwana
Kwa hivyo mwana aliyekuwa anakuwa introduced alikuwa anakuwa introduced kwa nani?
Yesu Kristo.
Asante. Kwa hivyo ile sauti ilikuwa na introduce mwanawe kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ha?
Ilikuwa na introduce mwanawe kwa ile sauti. No, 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 umenichanganya kidogo. Umenichanganya wewe, ngoja, ngoja, ngoja. Amenichanganya, no, amenichanganya huyu jamaa. Huyu jamaa ni mjanja.
Wewe umepotelea mbali.
Amenichanganya, no, hapana. Hiyo sauti kwanza umesema huyu ni Yesu Kristo, si ndio?
Ndiyo.
Sauti imetoka juu mbinguni. Hii sasa ndio sauti, si ndio?
Sikiliza, tunarudia tena.
Rudia tena, kuna mahali hapo.
Naomba nimsaidie kidogo.
Kuna Yesu pale amekwisha kubatizwa na Yohana.
Yeah.
Yohana hatujui ameenda wapi, lakini Yesu ametoka kwa maji.
Ako tu hapo tu kwa maji hapo hiyo.
Sawa.
Tuassume ako hapo na watu wengine.
Na watu pia wako hapo.
Aliyeona na watu, na kuna watu, si ndio?
Hiyo hapo sasa kuna watu wamejaa basi, tuendelee sasa.
Maana walikuja makundi kwa Yohana, si ndio?
Ulikuwa umenicheza hapo tuende sasa.
Walikuja makundi kwa Yohana kubatizwa.
Yes, kubatizwa pia.
Alikuwa amekuchanganya.
Alikuwa amenipiga 10 nil.
Itabidi sasa mpepetee moto kidogo, moshi upungue. Na baridi imeanza kuzidi.
Aha, halafu. Halafu.
Kuna watu wengine hapa wanaumwa. Sasa ni hivi, maandiko yamesema vizuri. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akatoka,
Akatoka juu ya maji nje.
ndiyo, akaona ama mbingu zikamfungukia, sio mbingu zikawafungukia.
Zikafungukia. Yes. Zikamfungukia yeye mtu mmoja
Mtu ngapi? Huyo mtu mmoja akaona roho wa nani?
wa Mungu.
Hakuna mahali maandiko imesema aliona roho.
Hebu rudia.
Haya,
Sijui umejua pia mimi naweza soma yangu.
Tunasemaje?
Hebu fungua hiyo kitabu.
Unajua mimi naona ni kama hii hiyo.
Wewe endelea kukuna kichwa.
akamuona Roho wa Mungu.
Wakamuona au akamuona?
Nani maandiko imetaja Yesu mwenyewe ama Yohana aliyembatiza?
Ni Yesu.
Haijatutajia Yesu.
Hebu rudia tena hapo 16.
Narudia tena. Naye Yesu alipomaliza kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Nani alipanda kutoka majini?
Yesu.
Kwa hivyo alikwisha kubatizwa, yani maana ya kubatizwa ni kuzamishwa. Unasikia? Kuzamisha pa, kama vile unaweza kuchukua toast ya mkate ukaizamisha ndani ya chai. Kwa lugha ya Kigiriki maana yake umebaptize. Yesu baada ya kubatizwa na Yohana kama vile maandiko yanavyoeleza, mara akapanda kutoka majini.
Endelea.
Nani?
Mwana wangu wewe, wacha kuongeza.
Nani?
Yangu inasema mwana wangu.
Nani huyo?
Yesu.
Kwa hivyo aliyetoka majini ni nani?
Yesu
Aya, endelea.
Naam, na tazama, mbingu zikamfunukia.
Mbingu zikamfanya nini?
Ikafunguka.
zikamfunukia.
Zikamfunukia nani?
Ikafunguka.
Yesu. Zilifunguka.
Zikamfunukia. Hapa kuna nani?
Kia
Ni kitendo cha kutendea.
kutendea.
Nani alitendewa?
Mwenye kutendewa mbingu zikimfunikia, mwenye kutendewa ni Yesu Kristo.
Mbingu zikamfunukia.
Ni Yesu Kristo.
Saa hiyo. Sawa?
Yesu Kristo.
Mwenye?
Mwenye kutendewa sasa mbingu zikamfunukia, si ni Yesu Kristo?
Asante sana.
Yes.
Endelea.
Naam. Akamuona Roho wa Mungu,
Kuona roho wa Mungu.
Akamuona, si wakamuona.
Akamuona Yesu.
Nani aliona? Asante. Ndio maana nikasema huyu ni Yesu wetu wa mfano. Naomba urudi kidogo hivi. Hivi. Huyu Yesu ndiye ameona nani?
Huyu Yesu ndiye ameona roho.
Na mbingu mimi ndo mbingu ya mfano. Baada ya mimi kufunguka kama mbingu imefunuka, imemfunukia yule.
Yesu Kristo anaona,
Akaona nani?
Kaona roho
akaona roho huyu sasa.
Akaona Roho wa Mungu, sawa?
Ndio.
Akishuka juu ya nani?
juu yangu.
Ya?
Akishuka juu yake.
Juu yangu.
Kwa hivyo wewe kama Yesu ndio ukaona nani?
Nikaona roho akishuka juu yangu.
Kuona roho akishuka juu yako.
Alafu endelea.
inazidi kusema akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Yes.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni
Sauti kutoka huku mimi niliko, sawa?
Ya mbinguni.
Aha.
ikasema, huyu ni mwanangu.
Asante. Wewe hapo ukasikia sauti kwamba huyu ni, na wewe uliona nini?
Mwanangu. Niliona roho.
Kwa hivyo wewe ukasikia sauti ikikwambia huyu ni mwana yupi?
Mwanangu. Yesu Kristo.
Sio wewe ni mwanangu. Huyu ni mwanangu.
Hiyo sikia nikueleze vizuri.
Wewe wacha bwana.
Sikia nikueleze vizuri ndugu yangu. Mwalimu moja kutupoteza.
Wewe wacha kunipotosha bwana.
Huyo anatuchanganya.
Wewe hapo ndiye alikuwa
Naam.
Ngoja
amenicheza.
Haya, tuko hapa ni Jacaranda Grounds
tujamaliza, unaenda?
Nilikuwa nimemtime tu.
Yeah.
na
Hapo anataka kutuchanganya hapo.
Nataka kuona ni wapi anataka kuingia.
tumekuja mpaka kipindi cha lala salama. Sasa hivi yapata saa 2 za usiku tunaelekea swalatu la Isha, lakini maswali bado watu wanauliza maswali kweli kweli, na tunafurahia, tunafundishana vizuri na kama mtu anataka kusilimu pia shahada hakuna kubatizwa.
Tuko na maswali yanabubujika, yanabubujika bujibuji. Mko na kanzu sahi. Mko na kanzu sahi.
Saa hii kuna baridi nyingi sana hapa jijini Nairobi. Ukibatizwa sasa hivi ugonjwa mtupu. Shahada ni kupokea tu shahada, kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake.
Mimi niko na swali tu, niko na swali moja sasa, sio ya Biblia. Mimi niko na
Kwisha kabisa.
Haya, swali
swali moja na ukinijibu nakula shahada.
Swali moja.
Ukinijibu nakula shahada yangu saa hii na iokota saa hii.
Ukijibiwa. Haya.
Nakula shahada, ukinijibu tu nakula shahada.
na usaidiwi na mtu,
Haya.
Sawa?
wewe peke yako.
Sasa mimi nauliza namna hii. Naambiwa ya kwamba Mtume Muhammad alitabiriwa katika Biblia kwamba yeye ndio nabii wa mwisho na yeye ndio naweza tumia jina lingine kama comforter baada ya Yesu Kristo, si ndio? Na kama Mtume Muhammad ndio nabii wa mwisho na Yesu alisema kwamba the comforter atakaa milele na milele, Mtume Muhammad alikufa. Saa hii kama leo ningesilimu, nafuata nani sasa? Mtume hayuko.
Vizuri sana. Vizuri sana kwa swali lako. Kwa hivyo haya Sheikh.
Naam. Mtume Muhammad alikuja kama comforter, sawa?
Kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Qur'ani. Si wewe umenukuu?
Ndio.
Na wewe kulingana na Biblia, Biblia imesema pia nitawapa msaidizi.
Biblia inasema the Holy msaidizi na ataishi milele kwangu milele na milele.
Sio ataishi, haijasema.
Atakaa nami milele.
Sasa sikiliza. Ukisikia comforter, kwa mfano wewe uko na msiba ama uko na shida, mimi nikaja nikawa comforter kwako. Nikija tu nikae hivi kwako nitakuwa comforter? Nije ninyamaze hapa?
Utanifunza, inafaa ukae na mimi unifunze mambo unifunze yani uniguide.
Kwa hivyo guidance yangu ndio inakucomfort.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja aliteremshwa pamoja na Qur'ani au nuru ya Qur'ani, sawa?
Kulingana na Qur'ani.
Kwa hivyo sisi mtume anatucomfort kwa kusikiliza maneno aliyopewa na Mwenyezi Mungu akatupa sisi, ya kutupa hope kwamba kesho kuna peponi, tukiishi vizuri tutaenda peponi. Hapa duniani Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mwenendo ama ametupa njia ya kufuata. Kwa hivyo yeye kama comforter ametuonyesha jinsi gani anatucomfort kwa kutufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani. Comforter, na mjibu huyo.
Mimi niko na swali next.
Comforter, sikiliza.
Hajamaliza juu sijaridhika na vile anasema, lakini
Ndiyo, utaridhika tu. Na usiporidhika hapa uende ununue ice cream pale utaridhika.
twende tu.
Ni hivi, ukiwa na msiba watu huja kucomfort kwa maneno, usijali, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, atakufanya hivi na vile, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unamcomfort mtu kwa maneno.
Ndio.
Huyu comfort ambaye tunasema ni Mtume Muhammad ametucomfort kwa maneno ya Qur'ani ambayo tuko nayo mpaka leo na kesho mpaka milele, hayajabadilika na hayabadiliki. Ndio hayo umeambiwa atakuwa nanyi hata milele. Ile comfort ni hiyo Qur'ani sasa.
Sasa nayo mimi nimekuelewa, iko sawa.
Umenielewa? Lakini
Kwa Qur'ani iko sawa.
ameelewa, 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 anasema Qur'ani iko sawa kabisa, isipokuwa kwenye Biblia anasema ndo kuna shida, kuna tofauti.
No, kwa Qur'ani iko sawa, lakini sasa kwa Yesu Kristo, kwa Qur'ani, lakini kwa Yesu Kristo kwa Biblia iko tofauti kabisa.
Haya, swali ya mwisho.
Asante sana. Amekubali Qur'ani iko sawa, lakini shida, anasema shida iko hapa.
Kama ni hivyo ni sawa. Lakini kwa Biblia
Swali la mwisho.
Swali la mwisho.
Yeah. Swali langu ni hivi, eh?
Njoo, nataka uangalie kule.
Cameraman unaniona? Uko chonjo? Swali ni hili.
Alafu leo mziki uko nyuma yetu.
Leo tuna swali ndio hili.
Sijui leo tutapata shida ya copyright, ndio?
Eh? Na usiniulize swali kwa swali. Nataka sasa nakuuliza unanijibu, nataka niridhike.
Uliza, na wewe nikikujibu uridhike, sawa?
Nitaridhika.
Asante, uliza.
Asante.
Kisharidhika niachie nafasi.
Swali la kwanza. Tunaambiwa katika Biblia kulikuwa na manabii walitabiri vitu vingi, zingine tukashuhudia. Naye tunaamini kwamba naye Isa ambaye ni Yesu Kristo Alifanya miujiza. Tunaamini yeye ni alitumwa na Mungu.
Miujiza Mtume Muhammad ni gani?
Ndio hiyo sasa.
Sinajua tu kwenye unaelekea. Badala uje tu uulize mtume wenu alifanya miujiza gani? Hivyo tu.
Wacha tujibu. Maana yake tunaambiwa kuna time aliletewa mwanamke, Tunasema alikuwa kipofu ama kuwa kipofu.
Aliletewa.
Alikuja akakataa kumsaidia.
Kuja na evidence.
Kwa nini alihepa? Ninafaa kama yeye.
Sasa swali lako ni mwanamke ama miujiza?
Sasa miujiza na mbona alikataa kusaidia huyu? Zote zilikuwa swali mbili, zote zilikuwa zinakuja.
Swali lako ni lipi? Swali la kwanza unataka ujibiwe nini?
Miujiza na yeye alifanya
Miujiza ya Mtume Muhammad ni mingi.
gani?
Ya kwanza ni hii Qur'ani. Hii Qur'ani tu. Mtume aliyekuwa hajui kusoma wala kuandika kaja na maneno ambayo yeye ni mpaka unakufa wewe huwezi kuyamaliza.
Kwa tuna
Subiri, utasoma utakaposoma upate ma PhD, ma degree na nini zote, lakini bado hutamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, hebu nifungulie, nimeshakupa andiko. Nimekuambia ufungue Suratul Qamar. Bado 54 Suratul Qamar, soma.
Naam. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Njoo hapa uone. Msomea huku akiangalia.
Bismillahirrahmanirrahim. Saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi umepasuka.
Ati na mwezi umefanya nini?
Umepasuka.
Muujiza mmoja katika miujiza ya Mtume Muhammad ilikuwa ni kupasua mwezi vipande viwili namna hii.
Kwa hivyo Muhammad ndiye alipasua mwezi.
Muujiza, Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya miujiza kupitia manabii.
Ndivyo. Haya ingine.
Hata Yesu najua hakufanya muujiza isipokuwa Mungu ndiye alikuwa anafanya.
Hiyo nimekubali. Ingine.
Asante sana. Iko mingi tu sababu ya wakati.
Oh, haya swali lingine bado usikue bado swali.
Na
Ah, we Maloba.
Tulia. Nataka naweza silimika sasa hii.
Alikuwa na swali lingine alikuwa anauliza mtume alitoa mtu ati mwanamke kipofu.
Pofu. Yeah. Mbona kumsaidia?
Hakumsaidia vipi?
Labda kumponya aone.
Anayeponya ni Mwenyezi Mungu.
Mbona hakutumia kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu akumwambia mponye yule.
Uwe Mungu anaweza kubali waache uhangaike.
Si hata Yesu hakuja, Yesu mwenyewe alikuja kufanya watu vipofu. Hebu nisomee 9:39 Yohana.
9.
Kwa hivyo unasema Yesu.
Sasa ngoje tusikie na Yesu anasemaje. Wewe si unataka tu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ya.
Naam, 9:30.
Yesu alifanya miujiza tukatai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kama vile kuponya baadhi ya vipofu, kulisha watu, although nyinyi mnasema pia kunywesha watu mvinyo na vitu vingine vingi ambavyo mnamsingizia Yesu. Inasemaje?
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Nani alikuja kwa hukumu?
Endelea Yesu,
Aha.
ili wao wasioona waone,
Ati wao wasioona wafanye nini?
Waone
Aha.
nao wanaoona wawe vipofu.
Na wale ambao walikuta wakiona wawe nani?
vipofu.
Kwa hivyo ukikutana na vipofu wakati wa Yesu, aliyesababisha wao wawe vipofu ni nani?
Hapo sijui. Sasa swali la mwisho. Swali langu la mwisho mnieleze, Ya mwisho ngoja.
Lakini mwisho kila mahali.
Ya mwisho sasa. Sasa acha ni ya mwisho.
We, unachukuliwa kwa
Sawa. Sasa acha nimalizane na hii. Kwa nini?
Maswali yenu yana mwisho.
Kwa nini? Kwa nini?
Maswali yenu yana mwisho.
Mwalimu, simruhusu mimi niulize.
Mpendwa
Kwa nini?
mtazamaji, endelea kufuatilia inshallah.
Nijibu hii ya mwisho, ya mwisho,
Mimi nimechoka.
Mimi ndo nauliza, wewe tulia.
ya mwisho uende ya mwisho.
Ndio hii hapa nina hii.
Swali ya mwisho.
Watazamaji, ndio hii swali ya mwisho.
Nimechoka.
Aya, wacha huyu tuendelee na huyu basi kidogo.
Kama mtaendelea, mimi naumwa kidogo.
Katika hadithi ndio hii hapa.
Sawa, pumzika kidogo. Wacha tuendelee na huyu. Na utujibu.
Ndio hii. Ah, huyu hata alijibu hii.
Aya,
Najua atajibu, ndio hii hapa. Mwalimu, ungekuja tu nijibu.
Wacha huyu akujibu.
Sawa. Ndio hii.
Hiyo ni ya mwisho.
haraka haraka, time time.
Haya, yako ndio ya mwisho.
Jani, hii mimi sijui kuisoma. Jamiat Tirmidhi, si ndio?
Hiyo ni hadithi.
Ni hadith, si ndio? Sasa nina swali katika hii hadith. Hii narration. Sasa mimi sijui kusoma Kiarabu. Sasa amuta soma alafu translate.
Si ni Kiingereza unasoma ni Kiingereza unasoma.
Soma tu Kiingereza.
Acha nisome na Kiingereza.
Imetranslatiwa pale jini Kiarabu hapo.
Ndio hii inasema hivi: My father narrated to me from my grandfather who said, I said, O Messenger of Allah, regarding our aura, ni aura ma?
Aura.
Aura, what of it must we cover and what of it we leave?
Aura.
Hiyo ni swali. He said, protect your aura except from your wife or what your right hand possesses.
Yes.
He said, Isa akaulizwa tena, what about a man with another man?
Yeah.
He said, akajibiwa, if you are able to not let anyone see it, then do so.
Then do so.
Exactly. Exactly.
I said, sasa mi hapo ndo niko na tashwishi. Hapo hizi zingine sasa ni propaganda sasa.
Ehe. Yeah. Sawa.
What about a man when he is alone? He said, Allah is most deserving of being shy of him.
Yes.
Sasa swali yangu ni hapa. What about a man with another man?
Yeah.
So hapo unaelewa kenye
Ati kama hakuna mwingine mwenye anaona.
Kwanza hii ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza kuhusu aura. Ukisikia aura ni mambo ya uchi. Kuna sehemu ambazo kwa mtu mwanamme hazifai kuonekana, sawa, kwa watu, hata ukiwa na mwanamume mwenzako. Unaona, ndio pale inaulizwa what about a man with another man.
Another man.
Kuna vitu ambavyo hata mkiwa nyinyi ni mwanamume kwa mwanamume haifai kabisa, na ni sehemu za siri. Unaona, sehemu ya tupu yako hufai mwanamume mwenzako kuiona, haifai kabisa.
lakini kama
Unaona, kwa hivyo hiyo ni hadithi inafundisha kuhusu aura ambayo ni uchi.
nimesema if you cannot let
Understand?
Wewe unamwonea huyu rafiki yangu. Subiri, lete nani. Inasema hivi: My father narrated to me from my grandfather who said, I said, O Messenger of Allah, regarding our aura, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake. Nilimuuliza ama mtume alisema hivi kuhusiana na aura. Sorry, fungua. Inasema hivi regarding our aura, kuhusiana na miili yetu ama uchi wetu.
Uchi wetu
What of it must we cover? Ni nini ambacho ni wajibu ama ni muhimu sana sisi kufunika?
funika
Umeelewa? Hadi wanaume. Ikasemekana hivi ama mtume akasema hivi, he said, protect your aura except from your wife. Unasikia? Ficha uchi wako isipokuwa kwa nani?
mke wako
mke wako
Kwa hivyo mke wako anaruhusiwa kuona nini?
uchi wako
Kulingana na maelezo haya, sawa? Or what your right hand possesses. Hawa wanaitwa masuria. Unasikia? Wale ambao wamemilikiwa kwa mikono ya kuume. Ma malakat aimanukum. Ambapo pia nani alikuwa nao? Hata Nabii Ibrahimu alikuwa nao. Inaendelea kusema hivi, ama muulizaji akauliza, what about a man with another man? Maana pale uchi wako umeambiwa usimuoneshe nani? Mtu mwingine isipokuwa mke wako. Yaani wanawake wengine wasione isipokuwa nani? Mkeo. Ndo muktadha. Asa muulizaji anauliza, je, kuhusiana uchi wangu mwanaume mwenzangu anafaa kuniona mimi? Sawa? What of a man with another?
Man
Kuhusiana na swala la kuona nini?
uchi wako
Asante sana. Mtume akajibu akasema, if you are able to not let anyone see it, then do so. Ikiwezekana ukawa unajistiri mwanaume mwingine asiwahi kuona uchi wako, basi jistiri hivyo hivyo, sawa?
hapo sijaridhika.
Hebu wewe unasoma shuleni ama umewahi kuingia shuleni?
Mimi kusoma nimesoma.
Okay.
Kusoma ni English another man, si ndio?
What about a man with another man? Tumekubaliana kuhusu nini?
Man with another, mume kwa mume, mwanaume kwa
A man with another man.
Aura ni nini?
Mwanaume kwa mwanaume. What about mwanaume kwa mwanaume?
Asante. Kwa hivyo hapa inaulizwa wanaume kuona nini?
uchi wa mwanaume mwenzake.
Asante sana. Hapa anasema if you are able not to let anyone see it, then do so. Manake nini?
Kama yani kama mtu mwingine hawezi waona, unaweza onyesha.
Kama unaweza. Kama sikiliza, twende neno kwa neno. If you are able. If you are able, manake kama unawe.
If you are able, kama unaweza.
Asante.
Ngoja.
Subiri.
English ngoja.
Huyu ako sawa, huyu ako sawa.
Tulia.
Njoo msaidie kidogo. Kama unaweza
Kama una uwezo wa kujificha msionekane na mtu mwingine.
usionekane.
Na mtu mwingine.
na mwanamume mwingine
Ufanye nini?
Sasa hii kitu ni hivi. Hii kitu mwalimu hata pia
Wewe nili notice last time Kiswahili kinakupiga chenga.
si mambo na Kiswahili.
Subiri kidogo.
Hii ni English, si Kiswahili.
English inasema hivi, if you are able, kama unaweza.
Not to let anyone
Kama unaweza.
ama ni mimi
If you are able not to let anyone see it.
Ama simu si yako.
Kama sini yako umekuja na hadithi.
Yangu.
Yeah?
Ah.
Hiyo swali mimi nimeshaielewa.
Umeelewa?
Yeah.
If you are able,
Wewe ushakuwa Muislamu.
Hapana.
subiri. Hebu mimi sitaki nani, hebu njoo hapa.
Hata ameitisha kanzo.
Wacha ushabiki, wacha ushabiki.
Sikiza swali vizuri.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa
Tuache.
Sikia nikwambie.
tukusomee. Una waste time sasa.
If you are able to make that person asione, hapana, soma hiyo swali vizuri.
Maloba hujui kusoma pia wewe. Ndio hata mimi nisome, ndio hiyo ni
Nataka wewe, nataka wewe unieleze.
Ama
ndio hiyo.
If you are able not to let anyone see it. Mpaka hapo, hebu ongea kwa Kiswahili.
If you are able not to let anyone see it, then do
Tafsiri.
then do so.
so. Then do what?
Don't let anyone see it.
Do so. Don't let anyone see.
Unajiaibisha. Huyu anajiaibisha huyu. Unaona?
Swali langu la mwisho ndio hiyo nimeelewa.
Umeelewa. Umeelewa swali lake. Imesema hivi.
Haiki sawa, nitabidi.
Haya.
If you are able kidogo.
Sasa unataka mtueleze hizi vitu
Mimi nilisoma haraka.
If you are able, ngoja.
Ndipo unaelewa
If umeelewa?
Sawa.
aliitafsiri vibaya.
Alikuwa ameelewa vibaya. Amelikuwa sasa ni hivi, wacha nifanye ile conclusion.
Haya, swali la mwisho ndio
Conclusion ni hivi. Wewe mwanamume Muislamu unafaa ujistiri uchi wako.
Kabisa.
Hata kama ni kwa mwanaume mwenzako, kama unaweza ujistiri as much as possible.
Yeah.
Lakini ikibidi, kwa mfano unaweza kuwa unaumwa, ukapelekwa hospitalini, unatakiwa kutibiwa huku, si ni uchi, hata kutahiri, si ndio?
Kutairi Yeah.
Mwanaume anafaa kutahiriwa na mwanamke ama mwanaume?
Mwanaume.
Kwa hivyo hapa ndo naambiwa ikibidi mwanaume kuona uchi wako, umeenda kule unaenda kuchoma sindano ya makalio, huyu ni uchi.
Ungeniambia hivyo, lakini venye umeniambia kwanza, lakini venye
Ndio, Si ndio?
Wewe ulisoma na haraka na huku inene
Nilikuwa naenda vizuri.
kuna exceptions yenye mwanaume anaweza ona uchi wako.
vizuri.
Ndio.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuelewa, si
Si ndio hapo?
Si Bible
ndio?
Si ndio hapo?
imesema hivyo hivyo.
Kitu uliniambia kwanza ni kama unaweza ficha asione, ficha
Then
Ufiche.
asione.
Lakini ikibidi, si ndio hapo tulikuwa tunamalizia, ikibidi
Ikibidi.
simemalizia ikisema hivyo.
ataona. Kama sasa kwa mfano Yesu alitahiriwa, si ndio? Kwa hivyo kuna mtu ambaye alimtahiri Yesu akaona nini?
Uchi wake.
Haya, swali la mwisho.
Subiri. Na yule alisema Yesu ni nani?
Hayo tutaenda ni mjadala, tutamaliza saa hii.
Hapana. Hata huyu Yesu ni nani?
Si Yesu ni God in a human form.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Alikuja and the word became flesh.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Kuna mtu, kwa hivyo kuna mtu alitahiri Mungu.
Si flesh lazima tu desturi.
Ndio, ya Mungu, ya Mungu.
Hiyo ni mwili. Mwili ilikuwa ya binadamu, mwili ya binadamu possessed na holy.
Ya mtu ama ya Mungu? Aliyetahiriwa ni mtu ama ni Mungu?
Mimi najua ni Mungu.
Aliyetahiriwa alikuwa ni Mungu ama ni mtu?
Alitairiwa ni mwili ndio ilitairiwa.
Swali, aliyetahiriwa ni Mungu ama ni mtu?
Sana mimi nasema ni Mungu juu kuna
Nataka mtueleze vizuri.
Sawa, hiyo ndio imani.
Mwalimu, kwa nini Waislamu? Nataka na mnipeleke one step by step nikuuliza swali nielewe.
niko na ingine hapo.
Hii nguruwe mbona mnasema nguruwe ni mbaya kukula?
Arudi na hiyo moja.
Mbona nguruwe ni mbaya kukula?
Kwani Biblia
Mwenyezi Mungu si amekataza tule.
Katika Biblia, hebu fungulia ni wapi?
Mungu amesema tusile. Mungu amesema tusile, ndo maana ni mbaya kula.
Oh, nisomee katika Biblia. Huyo amesema katika Biblia ni kitabu gani katika Biblia?
Kumbukumbu 14:8 ama Walawi 11:7.
Kumbukumbu ndio Deuteronomy. Kumbukumbu inakwanga iko wapi?
Kumbukumbu ni huku bwana. Hata Biblia yenu inawashinda. Anza na hii, anza na hii.
Ah, nataka kumbukumbu kwanza.
Hii tumeipata kwanza, sianze na hii 11:7 inasemaje?
chenye umepata kwanza.
Anza na hii. Fimbo ya mbali haiui nyoka rafiki.
Soma kwa sauti.
Basi inasema vizuri 7, si ndio? Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato. Tuachie hapo kwanza. Naomba tu kwanza.
Endelea. Endelea, malizia.
Umeniruhusu? Nataka nielewe kwato ni nini.
Hooves, hooves.
Oh, kwa
Hooves ni hizi vitu ambazo zimeshikanisha. Kwato ni hizi.
Ndio.
Yeah, ambazo unaona? Kwa hivyo inasema tusile nguruwe kwa sababu anazo kwato. Kwa Islamu mnakula ngamia.
Umekata andiko hujamaliza.
maliza.
Aya, sawa.
Unafikiri utatushika kwa maneno hivi hivi? Sio usome kwa sauti, lakini hacheui.
Aya, inasema ali. Aya, inasema na tusile sababu anazo kwato kwa anazo kwato ni yeye ni najisi kwenu. Hapana. Mwenye miguu iliyopasuka, ana miguu iliyopasuka.
Ana miguu iliyopasuka lakini
Ah, wewe unanipoteza.
sio ndio mimi nakusomea kichwani, wewe uko nayo Biblia, usifuatilie.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui. Kucheua ni nini?
Unajua kucheua manake? Chewing cud.
Chewing card. Ehe.
Ng'ombe si unaona akisha kula huko malishoni, akilala hapa anaanza tena kucheua.
Yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msiiguze mizoga yao. Hao ni manajisi,
Sio manajisi.
ni najisi kwenu. So, tusile hiyo mizoga yao wala.
Msile.
Nataka tuanze sasa hapa juu.
Msile nini?
Mnyama gani huyo?
Ye nguruwe.
Simalizia andiko.
Si ndio nimemalizia, imesema yenyewe tusile, ni najisi.
Wala.
Imeisha ikisema ni najisi kwenu. Si ndio hii imeishia hapa, si ndio hii?
Soma andiko. Hapa hapa, hapa hapa, wala
Wala msiguze mizoga yao.
sio kula tu, wala msifanye nini?
Tusiguze mizoga yao.
Kwa kuwa nina
Ni najisi kwetu.
Kitabu gani?
unakubaliana.
Mimi sikubaliani kwanza.
Kitabu cha nani hicho?
Aya,
Maneno haya alisema nani?
ngoja tuanzie hapa juu sasa. Nataka tu
Ndio nauliza hivi, maneno haya ni ya nani?
maneno haya ni ya Mungu. Sasa nataka, unajua, nataka tuanzie hapa juu.
Sasa unakubaliana nayo?
Sijakubaliana, nimesema unielewe. Nataka tupelekane pole pole. Nimesema sawa.
Si alihoji nguruwe.
Sijasema nguruwe.
Umeuliza Waislamu kwa nini hamli nguruwe, si ndio?
Sasa
Si ndio?
umenijibu. Sasa nataka turudi hapa juu.
Si ndio umeuliza hivyo?
Ndivyo.
Haya, Qurani 5:3. Ngoja usikie.
Sikiza hapa, ngoja.
Ngoja, kwa nini Waislamu hawali? Na kwanza tena sisi tunaruhusiwa in case of emergency.
Naam.
Nguruwe ni haramu.
In case of emergency.
Muislamu amepewa ruksa kwanza, lakini kulingana na nyinyi hamfai. Nyinyi mnaodai kufuata hii sheria.
Basi. Alafu nataka tuanzie verse hapa chini.
Naam.
Mimi nakujibu kwa nini Waislamu hawali nguruwe, sawa?
Qurani 3. That is Suratul Maida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Nini maana mmeharamishiwa?
Mimi sijui, labda unielimishe.
It is prohibited.
Prohibited. Oh.
Nini na nini na nini?
Wamesema nguruwe. Endelea, unajua hujamaliza.
Hebu rudia.
Mmeharamishiwa nyamafu.
Unajua nyamafu? Ha?
Mnyama.
Nyama mfu huku chinja imekufa tu. Kama vile mnanyonga kuku bila kuchinja, umeelewa?
Ndivyo.
Ama nguruwe, nguruwe anachinjwa hivi hatunamlalisha. Unamlaza chini. Ha? Si mnalima nyundo?
Kabisa.
Ha?
Chap chap.
Sasa hiyo unaona ni haramu kulingana na Muislamu. Kwa hivyo nyamafu, nyama mfu na damu, blood, the blood, unasikia?
Aya, hebu endelea hiyo haya tusikie inasema aje. Yeah.
Na nyama ya
Hebu endelea.
Ameharamishiwa nyamafu
mumeharamishiwa nyamafu na damu na
na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kunyongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkikiwahi kukichinja kabla hakijafa. Na pia mmeharamishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu kama mizimuni. Na ni haramu kwenu kutaka kujua siri, kwa kuwa
kwenda kupika ramli.
naam, siri
Brother, swali lako la kutaka kujua kwa nini Waislamu hawali nguruwe umejibiwa?
Hiyo nimejibiwa.
Swali lingine.
Mbona hapa Biblia hapa ukiangalia Biblia eh?
Tunafuata Quran sisi.
Si ndio eh?
Tunafuata Quran.
Okay, mimi nafuata Biblia.
imesema ufanye
Sasa Biblia imesema ule nguruwe.
Mbona Qur'ani Biblia inatuambia kwamba tusikule nguruwe aliye na mnyama yote aliye na kwato.
Sasa si Mungu amewaambia katika Biblia msile nguruwe, kwa nini unakula wewe?
Nyinyi mnakula.
Sisi tunaruhusiwa kula. Hii sheria hii tunafuata hii.
sisi kitabu chetu.
Sawa? Kitabu chetu ni hiki. Kitabu chenu ni kipi?
Kitabu chetu ni hiki.
Kinasema ule nguruwe.
Wewe unanichanganya, shika. We.
Ndio hiyo Sahih al-Bukhari 3200 hapo.
Haya, haya. Sasa
Ina nataka tu
Mimi nimeenda.
huyu karudi tena na hadithi nyingine.
explanation, si ati
Njoo hapa basi, njoo hapa.
ina si ati ni mbaya, lakini nataka tu explanation.
Acha niende hata masaa yangu ya kurusha nini kwa Mungu.
3295. Mi sasa inasema
Huyu ni mzuri sana. Hata huyu ni mzuri.
Nyinyi mnanichanganya.
Isipokuwa huyu kidogo anasoma haraka haraka, kabla hajaelewa anaanza kujaji.
huyu natakuwa Muislamu. Maloba usiende, Maloba.
Tafuta na kanzu mniite. Wewe mimi niko hapa kwa Jawa.
Niko itabiro.
Ameenda disco kidogo. Hivi kanye?
Naenda kutafuta chakula.
Weachie kachie kende. Hata pia chie nikaso wapi.
Idwa chemo sani.
Eh?
Idwa chamo sani.
An kech omera.
Kech ng'eny.
Kech ng'eny.
Ndio hii niko na hii swali moja.
Idwa chamo ang'o kawuono?
Adwa dhi nyiewo sukuma kucha ta
Kuon gi alot.
Wewe ngoja niulize swali yangu alafu tuende.
Oh, pesa onge, ok inyiewo ring'o.
kinyiewo to bende anyalo winjo maber kabisa.
To rech maber.
Nyiewna wa, unipe pesa ninunue hapo 100 tu.
Ah,
Inasema the prophet said
Endo katafute yule mama uji nikununulie uji kwanza.
Eh?
Ule utafute mama uji nikununulie uji.
Sasa hivi saa 2 amefunga.
Sauta.
Amefunga, pole.
Yeah.
Atatutumia tu hiyo pesa tunaenda kubuy uji huko mbele.
Kuja kesho mapema.
Ah.
Utakuja kesho, sina kujanga na sikupati.
Siku ni leo, ya kesho hatujui hata Mungu amesema ya kesho tujui.
Ndio hiyo, the prophet said if anyone of you,
Tukula hata mayai ni sawa.
Sikiliza, sikiliza hapa.
the prophet said if anyone,
Nani anataka kusilimu? Njoo. Kama unataka kusilimu kuja.
Njoo tukusilimishe. Ngoja ngoja kwanza tu.
Uko na 200 sahi.
Ati 200, acha swali.
Ah?
200 ya nini jamani tena?
Acha nimalize hii alafu
Ngoja kwanza. Na wewe unataka kusilimu au ni maswali?
Mimi nataka tu nisilimu. Sina swali yenye naweza uliza.
Anataka kusilimu, hataki mambo ya maswali. Ashajibiwa, yameisha, si ndio?
Wewe namuonanga anatamaningi sana kuaga na yeye mali fulani fulani. Anapenda mambo ya kidini sana pale na kuona na kujua jua bro, lakini ni uamuzi wako by the way, siwezi kujaji. Kila mtu na uamuzi wa
Haya, ngoja tumsilimishe. Sema ashhadu.
Eh?
Ashhadu
atowe
Ashhadu alla ilaha illallah.
alla ilaha illallah wa ashhadu wa
Wal eh?
wa
Hebu rudia rudia.
Anasema turudie. Ni Kiarabu hiki.
Lakini
Usinipeleke mbio mbio, nipeleke pole
Pole pole tu, pole pole.
tutakupatia meaning yake.
pole tu.
Nakupeleka na rieng.
Napeleka na mdaradara mosmos.
Nakupeleka na tr.
Eh.
Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ash eh?
alla ilaha illa Allah wa ashhadu hadu
Hadu
anna Muhammadan
hanna. Rudia hiyo, rudia.
Muhammadan
Muhammadan
ndio hiyo.
rasulullahi.
Rasulu lai.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki apasaye
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Takbir. Allahu Akbar.
Mkristo pia anapiga takbira.
Takbir.
Sasa kwa kuwa umependa Uislamu na ulikuwa unafuatilia, hata Mkristo mwenzako anasema amekuwa akiona dalili. Kwa hivyo nyinyi ni mnajuana, ni marafiki au? Nyinyi ni marafiki?
Na huyu mimi namuonanga tu lakini hatuchuani sana.
Sasa ulikuwa unaitwa nani mwanzo?
Mwanzo na ilikuwa inaitwa Meshak.
Meshak.
Yeah.
Na kuna Abednego. Na kuna mwingine ambaye nani? Kuna Meshak, Yeah?
Shadrach. Shadrach.
Na Shadi. Haya. Ungependa kuitwa nani sasa?
Sahi.
Sema Osama bin Laden.
Ah, wewe tulia tulia.
Si mnaweza nitafutia jina juu.
Utatafutiwa jina. Huyu Mkristo anasema aitwe Isa. Isa ni Yesu. Uko sawa?
Isa ni jina nzuri.
Kuna
Isa.
Kuna Isa, kuna
Ahmed, Muhammad, Ahmed, Ali.
Ali,
Unasema Muzamil.
Laden, Saddam Hussein.
Wewe ni Muzamil. Kuna Abdurrashid, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Omar, kuna Yusuf, kuna Suleiman, Daud, Zakaria, Yahya, kuna Zakaria.
Hiyo Zakaria hiyo.
Takbir. Allahu Akbar. Sasa huyu kuna kanzu hapa
Sijui kama tunaweza kuangalia
mpaka kwenye ofisi yetu atakutafutia kanzu. Sawa eh? Kanzu na kofia inshallah, lakini kwanza mumpe vitabu. Apewe vitabu kisha uchukue details zake.
Unamletea kanzu kesho
Hivi karibuni tunataka wote waliosilimu mwaka huu inshallah tuweze kuwaita mkutano mmoja tuweze kuongea nao inshallah.
katika dini. Inafaa pewe.
Anapewa Qurani. Sikiliza, huyu anashangaa.
Hata huyu akuletee vitabu.
Ukisilimu hapa tunakupa Qurani, nasikia? Tunakupa kitabu cha kujifundisha swala na basics za Uislamu, tunakupa kanzu na kofia. Na kama una mke tunampa na abaya na mtandio. Sawa? Kufikia hapo mpendwa mtazamaji, Naona tumeongea sana leo usiku, alafu huku nyuma kuna mziki kweli kweli, Wakristo wanapiga disco, ila sijajua ni kanisa.
Asi wa Kristo kuje nyinyi ndo nawataka.
Tuendelee kufuatilia, kusubscribe na kuacha maoni yetu hapo kwenye comments, na usisahau kushare na wenzako.
Mimi ni mtoto wa kike.
Na mimi husema hata nyinyi Wakristo mshare tu kwenye magrupu yenu ya kanisa, pastor pia atajifunza neno, na akiona sisi tumepotea anakaribishwa hapa aje tupambane na ama atualike kanisani.
Ama tualike kanisani. Tunaenda.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaweza kuja kanisani?
Inaitwa aje hiyo online?
Mimi nitakuja kualika.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمك.